Hali gani mtazamaji wa Global TV? Leo ikiwa ni siku ya tarehe 30 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023, jana siku ya tarehe 29 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 ilikuwa ni siku ya furaha kwa baadhi ya wanafunzi ambao walifanya vizuri katika mtihani wa kidato cha nne baada ya baraza la mitihani kutangaza matokeo hayo. Matokeo hayo pia yalizua sintofahamu nyingine baada ya shule ya Museba Girls Secondary School iliyopo jijini Mwanza miongoni mwa wale ambao wanaonekana katika listi ya matokeo ambayo yamewekwa mitandaoni yanaonyesha kuna jinsia ya kiume ambayo ni miongoni mwa wanafunzi waliopewa marks na baraza hilo la mitihani, kwa maana kwamba anaonekana na yeye alifanya mitihani hiyo. Kwenye mitandao ya kijamii imezua gumzo kwelikweli, watu wakihoji inakuwaje mtoto wa kiume asome kwenye shule ambayo imesajiliwa kufundisha watoto wa kike pekee, na kwa nini mtoto huyo wa kiume pia au mwanafunzi huyo wa kiume pia awe yeye peke yake pasina kuwa na watu wengine. Anadai kwamba angalau kungekuwa na wanafunzi wengine basi ingeleweka, lakini mtu mmoja tu kutokea katika listi ya wasichana wengine inatia mashaka. Global TV tupata nafasi ya kuzungumza na wamiliki wa shule ambao wao wanatueleza kitu gani kimejiri.
Salama.
Habari ya Mwanza?
Nzuri nzuri kaka, za kwako?
Salama. Mimi naitwa Korumba.
Ndio.
Na tumaini naongea na watu wa Museba Girls.
Ndio.
Okay, nataka nipate ufafanuzi kuhusiana na haya matokeo. Inaonekana ni shule yenu ya girls, lakini kuna mtoto wa kiume ni miongoni mwa watu waliotakiniwa na matokeo yake yametoka. Hili likoje?
Wewe mwandishi wa habari?
Ndio.
Sisi hatuna mtoto wa kiume, baraza ndo walikosea. Yule mtoto hiyo namba 125 ni mtoto wa kike na majina yake yapo. Sasa baraza kule nadhani ndo walikosea kuandika hivi.
Labda mlikuwa mna watahiniwa wangapi? Labda ile tuseme labda ni makosa ya kibinadamu.
141.
141. Na hawa wanafunzi wote wanakaa hostel ama kuna anayekaya day?
Sisi shule yetu wote ni hostel.
Na hamjawahi kuwa na shule ya boys?
Ipo Msabe Boys, ipo. Tuna shule tatu, kuna Msabe Girls, Msabe Boys na Msabe Primary.
Na katika hali ya kawaida
Lakini ni shule zinazojitegemea. Watoto wa Msabe Boys wala hawajawahi kuja Msabe Girls, wa Girls hawajawahi kwenda Msabe Boys.
Unahisi hili kwa nini limetokea?
Si ni noma hela hizo, ni noma hela za kibinadamu, kwamba mtu anaweza kutaka kuandika mbili akaandika tatu. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida ambacho kule nadhani baraza sijui walijichanganya ikatokea. Hayo ni makosa ya kibinadamu ya kawaida.
Na katika uhalisia sasa, huyu mwanafunzi mnamsaidiaje nyinyi kama shule kuwasilisha baraza ili apate haki yake inayoendana na jinsia yake?
Hivyo vyote vimeshaanza kufanyika, shule inafanya taratibu, yote yatafanyika.
Na katika maandalizi ya usimamiaji wa mitihani na ufanyaji wa mitihani, mlikuwa mna hakiki kwa maana ya yule aliyekuwa anasaidiana na wasimamizi wa mtihani kuhakiki kwamba huyu binti ameandika jinsia yake sawa sawa?
Nani, naomba uje shuleni, naomba uje shuleni.
Juhudi za kumpata katibu mkuu Wizara ya Elimu Tanzania ambaye ana uwezo wa kutuelezea kitu gani kilijiri katika hili bado zinaendelea. Mimi naitwa Korumba the Babas, mwandishi msomi kutokea Global TV. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Instagram nafahamika kama Korumba_the Babas, wakati Global TV ni Global TV Online. Kwa heri.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.